Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, mtazamaji wa Majanta Online TV, leo na kupenyezea story nyingine kubwa kabisa ambayo hiyo inamhusu mwanadada Dolly. Huyo ni mwanadada ambaye amekuwa video vixen katika video ya Rayvanny, na hiyo sio video nyingine, ni video ile katika track yake ya Tekero. So moja kati ya story ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana ni pamoja kwamba inasemekana kwamba mwanadada huyo mara baada ya kuweza kumaliza issue nzima ya kushuti video nini, ni kama design fulani kaanza mahusiano hivi ya kimapenzi, na ameweza kufunguka mambo mengi sana kwamba yeye ni mzuri zaidi, ni mzuri pia. Na moja kati ya interview aliyokuwa amefanya, basi inaonekana kwamba alikuwa ameulizwa kwamba yeye na mtoto wake Kajala, nikiwa na maana kwamba Paula ambaye ni mpenzi wake na Rayvanny, yupi ni mrembo zaidi na yupi ni mrembo ambaye yeye anamuona, yeye akakubali kwamba na akasema kwamba yeye ni mrembo kuliko mwanadada Paula, lakini pia ni mrembo kuliko mama na mtoto wake na Rayvanny, namzungumzia Fahyma. Na hiyo kauli hiyo basi kila watu waliweza kuijadili, kila mtu aliweza kuidisi kwa namna yake na kila mmoja aliweza kuipokea kwa namna yake. So moja kati ya kauli ambayo imeonekana kama tata hivi, na baadaye ikaonekana kwamba watu wengi wakawa wanazungumzia kwamba huenda mwanadada huyo basi akawa ameweza kunogewa na Rayvanny na huenda wapo kwenye mahusiano hao watu. Lakini kama tunavyofahamu pia Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao hawako wazi sana kwenye issue ya relation, na sasa hivi haya yanazungumza, lakini yeye Rayvanny hajaweza kuzungumza kitu chochote. Lakini ukija kumtazama ni kweli ni mwanadada mrembo, lakini ndio hivyo. Lakini pia moja kati ya sifa ambazo yeye alikuwa ameweza kuzungumza mwanaume ambaye anaweza katoka naye, basi Rayvanny ni mmoja kati ya mwanaume ambaye mwanadada huyo alikubali kwamba kama Rayvanny ikitokea maybe anaweza pia akaishi naye. Kwa hiyo bwana, iko hivyo, maneno yanazungumzwa mengi sana kwamba mwanadada huyo huenda akawa ni mpenzi wake au mchepuko wake na Rayvanny sasa hivi. Maneno yamekuwa mengi sana kunako social media, ukipita huko basi kila mmoja ameweza kuandika chake kwamba lolote pia linaweza likatokea. Sasa je, komenti yako, nadhani Rayvanny anastahili kuwa na huyu mwanadada au huyu mwanadada Rayvanny anamfaa kuwa mtu wake, nikiwa na maana ya kwamba mpenzi wake, au aendelee kukomaa na Paula ambaye bado sasa hivi pia mapenzi yao hayako poa sana. Mambo yamekuwa ni mengi sana, maneno yamekuwa mengi, na hiyo ni mara baada ya Kajala mwenyewe kuweza kurejeana na Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo penzi la Rayvanny na Paula kidogo imekuwa kama na misunderstanding hivyo. Basi by the way, tutakuja pia kufahamu mambo mengi sana. Huenda Rayvanny anaweza kufunguka kuhusiana na huyu mwanadada ambaye anaitwa Dolly, ambaye ni video vixen kwenye rekodi au track ile ya Tekero, na moja kati ya track ambayo Rayvanny anasema moja kati ya track ambayo imegharimu pesa nyingi sana, zaidi ya milioni 100 hivi kuweza kuishuti ile track na kuweza kukamilika. So huenda kaingia kwenye rekodi ambayo moja kati ya video gari zaidi hapa Tanzania. Bana, hii ni Majanta Online TV. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.